Funga mwaka. Twende mbele nami nawasha moto zaidi. Mambo akizidi kuwaka kama hivi basi nasi tunawasha moto zaidi. Ni EVER NIGHT. Twende sehemu ya 8 tusonge mbele.
你们不是一直在查？
Mfalme alikuwa anawaeleza. Niliwapa kazi ya kunitafutia nani kiongozi mkubwa wa Gangani Group, alikuwa bosi wao. Mr. Shim naye mjua nie, Mr. yule Mr. Ashwin alikuwa ni msaidizi wangu.
朕现在
Lakini kiongozi halisi wa kikundi cha Gangani Gandit ni mimi, mfalme wa taifa hili.
又 是
Mfalme na kiongozi mfalme sio Mr. Charles.
老二哥，
Dogo nakuwa naambiwa.
小子还不算太傻。
Kwa sababu Mr. Charles alikuwa na kiongozi wake na bosi wake alikuwa ni mfalme.
为什么？
Ndio naambia tengeneze kile kikosi cha Bandit Group. Wao wanaambia mfalme na kiongozi.
人
Kama mfalme wake ni mmoja tu, kiongozi wa taifa la Tang.
愿意为唐国。
Ndio maana alipokuwa amevamiwa kuvamiwa juzi jana usiku, tulikuja tukatoa msaada kwa nyakati za mwisho.
急了
Kwa hiyo mlikuwa ni mpango wenu sio? Na mfalme.
就算了。
Kwa alikuwa ni mchunguzi au?
哎呀，深思
Hapana. Mfalme alimpa Mr. Charles kikundi ili achunguze watu wanasema nini kuhusu serikali yake, ili arekebishe mambo fulani na pia aadhibu wale ambao ni wahalifu kwa jumba katika maeneo ya mitaa ya ufalme.
将
陛下所言，令
Kama mheshimiwa tukujua upande wa pili huku.
平日里
Kwa nini mheshimiwa umetengeneza grupu nje? Tufanye makosa masharti yajua kuhusiana na kikosi hichi hivi. Tunaomba tusamehe mheshimiwa, hatukuchunguza vyema.
鱼龙潜藏之
Maana tumeshindwa, tunaona aibu hata kukaa mbele zako mfalme. Tumeshindwa kujua kiongozi ni nani. Kaka mtu anasikiza tu.
你果然聪明，
Nitengeneza kikundi hichi ili nipate kujua serikali yangu wangapi wanaisema vibaya, wangapi wanaisema vizuri kupitia wananchi, maana napenda wananchi wangu sana.
谁敢？很失望，
Na hatimaye nikagundua ndugu yangu ndiye alikuwa mkosaji mkubwa katika kesi.
欺压更 是
Ila mimi ndo nilikuwa boss wa ukosi, kwa hiyo kila kitu kinaendelea kwa naambiwa kila kitu kinachoendelea. Kwa nikipewa taarifa zake. Sababu mimi ndio kiongozi wa kikosi hicho. Maana nikamchagua Mr. Charles au kiongozi mkuu wa kiongozi wa kikosi hicho.
真是
Ndio mheshimiwa, tumeelewa. Tusamehe mheshimiwa. Mmekuwa wajinga wote. Kama tumemsamehe mheshimiwa, tusamehe mheshimiwa.
朕要朝小树替朕
Basi aliambia simameni juu. Nitarajia watu wangu mchunguze kwa makini mpaka mgundue kama mimi ndio kiongozi, lakini mlishindwa. Kwa maana Kenya niliona ni watu ambao wasiokuwa na maana.
二，你们
Na pia nikagundua maadui yangu ni wangapi, nikajua na maadui zangu nikaa nimwafahamu.
逼到
Kwa kweli kikosi kimeishia mpaka Mr. Charles ilibidi chai naomba kikosi tena, maana ukweli umeshadhihirika. Ilikuwa ni kikundi cha siri nitengeneza mimi hapa.
做些什么？
Basi bwana pia akaendelea kutembea.
就是暗地里搜集。
Kamba kuanzia leo na nimekupa cheo.
那请教一下徐统领，
Unakuwa kiongozi wa mambo ya upelelezi. Mimi mpelelezi?
衣锦还乡，
Kama unanipa kazi ya upelelezi mimi namna gani? Wewe unanilipa shilingi ngapi au hata unanilipa shilingi ngapi?
昭告天下，
Umenipa kazi ya kuwa mpelelezi, secret bodyguard.
可以了。
Kaamba wewe ni secret bodyguard kuanzia leo. Na leo nitakuwa kuanzia umeanza kazi yako hivi. Ukae nyumbani badilisha hizo nguo.
主的名义，
Bwana pili mfalme pia azidi kuasa watu wake katika serikali yake.
就是朕的王后
Mkishindwa kujua vitu, maana yake nyinyi hamna uimara katika uongozi.
和宫里的
Nimejua maadui zangu ni wangapi kwa jumba la kifalme, na pia nimefahamu vitu vingi sana kupitia kikundi cha Mr.
也跟朕臣。
Charles nchi kutengeneza mimi. Wakatoa heshima tena. Tusamee mheshimiwa, tulishindwa kutambua. Dogo ana hasira na kaka. Ndio mheshimiwa. Lakini dogo ana hasira na kaka yake, asikwambie mtu. Kaka yake alijua dogo bado hana amani naye. Alishatambua, akawa na tahadhari.
什么？
Kama mwana hizo nguo zimekupendeza eh?
还行。
Haya hey.
认为暗是要保
Basi ukifika nyumbani uzivue na hakikisha na mtu anajua siri yako kwamba ni secret bodyguard.
衣服来，这是家，
Usiambie mtu yoyote. Chunguza mambo ya huko nje yanaenda vipi?
这身
Kila mission ninayokupa. Watu wanakutana nje ya jumba la kifalme. Umenisikia?
就是你死时下葬。
Ukifika nyumbani hizo nguo badilisha. Usivae mtaani ovyo ovyo.
你笑了，
Nguo za kifalme. Umenisikia?
衣服做寿衣也挺。
Kaamba hakuna shida. Mimi nitavaa kila siku. Kama mtanipa mbili.
别说我没警告你啊！
Kama ushapata kazi ya kuwa secret bodyguard kuanzia leo.
就
Kwa hiyo ukitembea kizembe, ukikamatwa siri yako sitakuwa isitoki kama wewe ni secret bodyguard.
啊，
Mtu wote asijue zaidi yangu mimi na wewe, utapata kujua kuhusu siri hii.
我什么时候面圣？
Kwa mtu akinijua, utakaja shauri yako, usinitaje mimi.
进攻，其次也是暗示，
Kamatwa kiuawa kivyako. Watu namna hiyo waga wanauawaga.
平
Ushakuwa mpelelezi wa njia leo. Sasa wewe ni secret bodyguard, mchunguzi wa siri.
可以
Chunguza, unajua kuchunguza.
告诉你，我很忙，今天呢
Hapa kuna shida. Mimi nitakutana na mimi nje ya mji.
都是
Tunaongea mambo yote ulikuwa umetambua. Kwa kuanzia leo na cheo hiyo, nembo nimekupa.
一回，你
Hiyo siri nilokupa itakusaidia wewe kutambua.
这身衣服这
Kwa hiyo mavazi haya ndio siri au?
偷着穿。
马上滚！
Kwa nembo si nimekupa pale. Toka. Ukimuonesha mtu sauri yako utauawa ukikamatwa. Kwa kama amemfanya kuwa secret bodyguard, akapata cheo cha haraka. Kwa sababu Mr. Charles alitoa kwa alimpa msaada mkubwa Mr. Charles, hivyo akawa amelipwa. Leo kaka mtu kapokea barua tena kutoka nje ya ufalme. Yeye anataka ufalme. Baada ya kuisoma alichoma barua. Barua hii ilikuwa imeandikwa kwamba kama unataka ufalme, niko tayari kukusaidia, ila tushirikiane mimi na wewe uchukue ufalme huo. Akaona poa.
杨园内，
Sababu kaka amekataa, nitachukua msaada kutoka nje. Sio msaada kutoka ndani, bali kutoka nje. Cheki mambo hayo.
王
Kaona kakaangu, kuanzia leo tunaanza uadui mpya. Vita yangu mimi na wewe kaka imeanza. Angalia mambo hayo. Kaka hajasikia, hasa vita vinaanza upya. Mambo hayo. Baada ya muda kupita, katika eneo ambalo alikuwa amekaa, kwa mtu mmoja alikuwa anafanya mazoezi ya uwezo mkubwa aliyoko nao, anainua farasi, yani anainua samaki wakiwa chini ya maji kupitia akili, nguvu anazozitumia akiwa amefunga macho. Alikuwa ni Mr. Charles. Alitoa farasi, alitoa aina fulani ya samaki ambao ni wakubwa sana. Wakati anapita, alikuwa princess anapita pita, wakamkuta mtu akifanya mazoezi akiwa ameganda na samaki wale. Baada ya hapo mtu mzima akawa anawaachia chap, katoa nafsi chap, akageuza kule chini, akarudisha nafsi yake pale na aina fulani ya zoezi, akamrudi kwenye hali yake kawaida. Princess aliona
真是 莫
ni maajabu leo kumuona Mr. Charles au mjomba wangu akifanya mazoezi.
一起同学。
Nimefurahi sana. Natumia aina yako ya style ya kusee from the level. Kusee from the level wanaita style ambayo ni kuu sana ametumia mtu huyu.
我唐国从此又多了一位。
Kama shaka nimejivunia kukuona kaka ukifanya mazoezi mbele ya macho.
公主
Kabla shaka niite Mr.
无非是小有
Charles, ile aina tu ya mazoezi nilikuwa nafanya, wala ya kuwa na shida.
公主
Sababu ni kipindi cha baridi na snow ni kubwa sana.
叔叔之称。
我小的时候
Hapa naelewa kila kitu.
去过曹叔叔的府，
Unajua kutembea tembea nazungumza na wewe kuhusu jambo fulani, nataka niongee na wewe anko.
照顾我。
草民何德
Kama usiniite anko, niite tu Mr. Charles basi.
长辈，
Sababu nilikushika ukiwa mdogo basi.
实在是令草民惶恐。
Nilikuona ukiwa mdogo, nilikubeba.
你们家
Kama lakini nilibebaga nikiwa mdogo, nilitembea mara nyingi sana.
叔叔
Pia na babangu nisia kujaga kwenye sehemu yako nikakuona ukiwa umekaa kule. Kuna sleeve television. Nataka niongee na wewe kitu fulani. Cheki mambo.
那位舒碧湖的可吗？
Kama utojali mjomba, nataka tuzungumze jambo la siri kati yangu mimi na wewe, sisi wawili tu.
事情是携手。
Kama nataka kuniambia nini?
好一个
Hivi kuhusu ile mtumwa nilikuletea na Niki, amekuwaje msaada kwako, amekuwa mzigo kwako?
这么，
Unaona aje uwezo wake yuko vizuri au ana tatizo kidogo?
我只是想提醒赵
Sababu nimekuletea muda mrefu, nimekuona kimya tu kimetawala.
但
Yeye nasikia alikusaidia kupambana na maadui kipindi cha hapo nyuma, baada ya kidogo uvamizi kutokea siku ya jana. Alikuwa msaada mkubwa kwako, ni kweli?
那位小兄
Bila shaka ana uwezo wa aina yake, lakini sijui anachokifikiria nini au future yake nini ilimleta hapa.
如书，如何
Yeye anafikiria na kipaji kizuri, na bila shaka anapaswa kupewa cheo cha juu,
保护好自己？我固然只有一颗鸡蛋，
kwa sababu alipambana na mimi mwanzo mpaka mwisho bila kujali pesa.
当家
Sasa hili lilifanya nikamshangaza.
我不是没给过他 机会，
Kabla shaka kila mtu huwa anatakaga pesa. Yeye ambaye hakutaka pesa maana yake sijui alikuwa anamaanisha nini.
前途和权财，
Lakini kumbuka una kitu kimoja kutegemea ambao ni yeye.
没想到他只 是方式
Kwa mfanyaje kwa shujaa mkubwa? Maana yake huenda anahitaji kuweza kuwa mkubwa kama vile ambavyo ulipo hapa wewe leo.
都城出现，
Labda ongeza kumuongeza uwezo fulani apate kupata uwezo wa juu zaidi.
说他带到这儿来的，那他就是我。
Pia nafikiri kwa muda mwingine napomuona nahisi kama mtu atakuwa na uwezo mkubwa na pia kama muhimu mkubwa sana kwako.
叔叔，我
Mwana nikamleta kwako kupitia mimi.
公主太看得起草民。
Kabla shaka ninajua kama kitu kina mwanzo na mwisho, na pia ya mwisho wako anapokuwa basi huenda akahitaji msaada zaidi.
春风亭一战之后，是因为我既然回到都城，就要做决定，
Pia anapotembea taka umwangalie kwa makini mkubwa, asije akajikuta amepotea katika nafasi alikuwa anaitafuta.
叔
Ndio maana nikakuachia wewe.
一定会做出
Pia sasa hivi mdogo wangu amekuja, na mimi princess nimerudi.
公主殿下，
Kama nataka nikusaidie nini, maana hii sijakuelewa maana yako ulikuwa unahitaji ipi?
朝
Kamba sasa hivi mdogo wangu ni mdogo mno. Mdogo wangu unywa.
往后
Kama je, unataka nikusaidie kipi kuhusiana na hicho? Je, unataka nikusaidie kuwa mfalme?
陛下，
Awe mfalme au vipi?
好一个曾
Kama mdogo wangu anataka pia awe mfalme, na pia huyu queen naye anahitaji mtoto awe mfalme hivyo.
如和西游，
Mimi na mdogo wangu awe mfalme, nimekuwa msaada mkubwa kama mama yangu kwa sasa.
身兼母
Tangu mama yangu alipokufa, mdogo wangu mimi nimechukua nafasi ya mama kupitia mdogo wangu, namlea kama mtoto wangu. Kwa mdogo wangu nimechukua nafasi ya mama kama kwake, kwa namtetea haki yake kila ninapoenda, nataka haki yake iweze kutimia.
原来是，只不过因为我父深深
Sababu ufalme unagombaniwa na mama, baba na wake wengine.
沟中，
Kwa lakini mke mkubwa mama yangu mimi. Kwa nahitajika mwana mdogo wangu apate kuweza kuwa mfalme. Ndio shida yangu kubwa.
终究是生，
Na pia ni mchangamfu afu ni mkorofi pia. Nadhani kama ukaa naye karibu zaidi utakuwa unamuelekeza baadhi ya mambo mengi sana ambayo yeye anakuwa yeye jui.
需要游向呢。
Utamsaidia kwa hakika najua.
我是一条小鱼，
Kama labda nikuambie maneno kama haya, sababu mimi ni kiongozi katika nyumba ya kifalme.
不喜欢在池子里，即便
Ni baba yako ndo nilikuwa nashirikiana naye na pia ndio alinipa wazo kutengeneza kikundi cha Garden Group.
就海。所以如 果
Si kwamba eti nikafikiri mimi nitakuwa utumizi na kutumika kwa kila mtu katika jumba la kifalme.
则上
Si kweli.
鱼会死的。
Kamba lakini unamjua mama yangu, ulimfahamu, ulikaa naye, mliheshimiana sana.
纵然死
Ndio alikuwa ni mwema, alikuwa ni mpenda haki, alikuwa mtetezi wa wanyonge, wote ninajua.
之外，不看似
Lakini nikitaka nikusaidie mimi niweze kukusaidia, hiyo jambo litakuwa ni gumu.
自由有不选，
Kwa sababu pindi unapokuwa tawala unagombania kitu fulani, haupasi kuweza kuingilia. Nafikiri nafasi hiyo ya kufanya hivyo ninavyotaka mimi, wewe mimi sitakuwa nayo.
还在
Nashukuru tutakutana siku nyingine kama utojali. Mr. Charles aligoma kumsaidia Bincho. Aye Bincho aliangalia, aligoma kumsaidia, kumpa msaada kwamba dada yeye ataondoka. Basi baada ya muda kupita, mfalme naye alikuwa anachorachora vitu vyake. Kumbuka ni mtu mfalme. Mr. Charles alikuja, mafriend wakubwa sana.
草民
Kamba heshima kwako mfalme wa taifa. Kampa heshima.
民，曹二哥，
Mr. Charles, kiongozi wa kikundi cha Garden Group, kuona leo umekuja, karibu.
应该好，
如今底牌已经献，
Kamba tena yeye mambo bana. Wewe ndio ulikuwa bosi wa kwanza, mimi wa pili. Kikundi chako cha siri.
也没问题。
Lakini pole sana, mambo yote yalikuwa yamekukuta.
春风大获全胜，
Mpaka siri imegundulika.
要好好为
Naona kikosi tuachana nacho tu, tuendelee na shule nyingine.
告诉大哥，
Nitaanza katika kikundi, lakini pia nataka nifomu msora lingine kama utojali.
陛下，草民有一个请。
Kaambia mfalme. Niambia unataka kuniambia, maana hiyo haijalishi kitu kingine. Hata tutengeneza kikundi cha mara ya kwanza kikasaidia, na pia hicho kikundi kikakimishia chini. Kuna kitu alikuwa anaongea kingine, sitakitambua. Kama mambo hayo.
老板，
Baada ya muda kupita, alitoka zake nje huyo. Mwamba anamuita.
王思维大人，
Akiwa anatoka nafasi, Yosi no. Aba hamna bana. Mimi nilikuwa nimetembea tembea nimesikia kwamba watu wamekuwa secret boy gari wote. Kamba kakimya huyo. Kamba ndio ni mambo ya siri yetu wawili. Wewe kwa secret boy gari, mimi secret boy gari hivyo. Farasi aligoma kwenda. Farasi ni wangu au wa kwako?
大人，合着
Ah, sio wa kwako. Mimi namtembeza tu mtaani huku, lakini sio wa kwako.
军部刚从，怎么就成您的了？
Mbona nimekukataa?
就是嘛。
Basi hamna shida. Bana hamna bana. Nataka kupelekea zawadi yako pale nyumbani. Nimekutana na ndugu yako Sangisanga, nimekaa naye pale. Basi mimi naondoka. Kama farasi mzuri nipeni farasi tu. Farasi akamkataa.
认我吧，先走了。
Kwa nini nikataa? Kutaki wewe. Sio kwako bana kweli. Ufarasi ni wa kwangu. Kuna mtu mjingani. Anyway. Akarudi nyumbani kwao, nyumbani. Sasa Sangisanga anafunika funikia kitu fulani. Sangisanga.
收好了。
Unaona hii hapa eh? Nataka unifuate nini hiyo? Hapa ni nembo kwa secret bodyguard, mlinzi wa siri wa jumba la kifalme.
Kwa nataka nihifadhie nembo yangu.
暗示呗，
Kama amenifanya kuwa bodyguard wa secret bodyguard wa jumba la kifalme.
就是见不得光。
Naona kwa sababu nimsaidia Mr. Charles na Mr. Charles ana mahusiano na mfalme. Naona amenipa hicho cheo.
啊，每个月呢？
Kwa ni kihifadhi au nini?
大概
Kiweke sasa mpaka nikwambie. Wewe saidia kunishikia tu.
不多。
Kwa nini sasa?
三两
Kwa sababu kikihifadhi sitakipoteza.
是有人家说话做事
Wewe kiweke tu kikae hapo. Sababu atakuwa nitembea nacho, mimi sitatembea nacho mimi. Wewe kiweke tu. Kaka nikwambie kitu. Njoo, njoo. Njoo uone.
干嘛？
Njoo uone. Inama chini ya meza.
哇！
Nini? Kaa kimya wewe. Wanifunge mlango. Hii ni mali ya pesa mingi eti. Akaficha chap. Kubaga pedicho kubaga mnaga hela ni silver na gold.
请你。
Ona. Nimeletewa na sasa mkutana naye muda mrefu ule. Aleta hii hapa. Gold mzee. Gold hizo. Kama gold hey.
齐四爷亲自足钱子，我已经谢过他了。
Yaani gold 2000. 2000. Utakao uamini. Nyingi eti. Yaani ni nyingi alafu mwana kafikiria niifiche hapa chini mtu asije akatupora.
坐对，干嘛把银子？
Sasa weke juu ya meza. Au itaibiwa. Haizi ibiwa. Sawa ni maskini mzoea kushika hela nyingi. Leo ameshika hela nyingi mpaka anaamua kuficha chini ya meza. Yaani kwamba ni nzito sana. Kana mambo. Basi baada ya muda kupita katika eneo hili, leo akiwa anapita pita nje, watu wawili walikuwa wanaongea.
灵骨还妙啊！
Yaani leo mfalme alikuwa na hasira sana katika jumba la kifalme. Sio kuna shida gani?
陛下，这
Alikuwa na hasira ghafla, alafu alikuwa mkali. Yaani leo hajakaa kwa kawaida yake.
那夜传来消息，
Lakini nafikiri tu kwa ndugu yake amemuuzi.
不是，陛下也只是重重的拍了几下桌子。
Watu kwa nini? Nimepita hapa nakuta anagombana na Mr. Charles, wanagombana kweli kweli.
是，哎，
Sasa sijui kilichoendelea. Hapo Mr. Charles atakuwa amemkasirisha nini?
超小树，
Kwa kweli huku ndani Mr. Charles anagombana na mfalme. Sio ni trick wamepanga kitu kinachoendelea bado.
草民已经去。
Kama mimi naondoka zangu, siwezi baki kwa jumba la kifalme.
明文
Nimekwambia ubaki, huna chaguo.
竟然得
Unabaki ubaki kwa jumba la kifalme.
我今天再叫你一声曹老二，再问你
Unabaki ubaki kwa jumba la kifalme. Ukibaki hapa nitakupa kila kitu. Ila kama unaondoka usiturudi hapa tena.
还是不留？
Unabaki ubaki. Kama mimi sibaki hapa, naondoka zangu. Basi toka. Ondoka. Hatujasikia amegombana nini, hajatambua ila ni ghafla tu anamuaga. Ondoka. Basi Mr. Charles alisema anaondoka. Basi alimuaga. Mfalme alichukia, alikuwa anamtegemea sana. Basi akawa anaondoka zake. Anaondoka Mr. Charles, aenda kuishi maisha yake mbali na hapa.
这今天到底是怎？
Sasa siku nini anagombana leo na mfalme? Kuna shida gani? Hata alikuwa ni kiongozi wa kikundi cha Gani Group.
这儿了。
Sisi tutakuwa mfanyia nini na mfalme? Ghafla naye anatokea pale pale wakiwa wanazungumza, huyu hapa.
久在樊笼里，不得反自然。
Mr. Charles, naondoka zangu bwana. Hamna kitu cha ajabu. Mkataba wake umeisha, yeye na mfalme, ndivyo alivyosema. Kwa anaondoka zake. Mfalme alimwacha, anaondoka zake. Basi ndio inavyokuwa, aliondoka na jinsi alivyoondoka ndivyo mambo yanavyozidi kusonga mbele. Hii sehemu ya 8, tusonge mbele.
也许你是对。
Kaba nenda tu. Basi alitoka zake, aliamini mkataba wake umeisha katika jumba la kifalme, walikuwa wamekiana na mfalme. Sasa mkataba umefika, umeisha, miaka 10 imepita, anaondoka zake. Ile ndio alipenda kufanya mazoezi kwenye ile eneo leo, aliangalia ile eneo maana yake ataka alione tena. Anaondoka zake nje ya mji huu wa jumba la kifalme, anachapa mwendo. Mama anatembea, anaondoka zake.
二哥，
Ndugu zake walimpa heshima.
二哥，
Kama mheshimiwa, tunasikia unaondoka.
没事吧？
Aliangalia sehemu sana, alipenda kukaa hapa mara kwa mara.
今晚之后的鱼龙帮了一停。
Kama takawa nikiondoka, soka bado mwisho, ila bado ndugu zangu nimewacha bado mpo hapa.
不过经过这场风波，确实破镜入。
Kama mtojali, tutaendelea kwa pamoja kila siku tu. Ila naondoka zangu kwa ajili ya kujiongeza zaidi. Hamna shida brother. Tuko pamoja brother.
二哥，
Ama bro,
要我说，放手，进了，
tutajua naondoka ndio. Kwa sababu kwenda kunywa chai hata siku moja. Tuna chai kukaa wine kidogo yani. Hey, wine ya usiku wa leo. Sio mbaya sana.
那说不定早。
Kanywa hata wine mbili tatu. Sisi wote tunasikia njaa. Hey, tunasikia njaa. Hapo chukua upanga huu.
有些事
Hapa nashukuru sana.
就更好。
Basi kama mmeomba, twendeni tukanywe wine pamoja ya usiku wa leo. Basi wanaondoka hivyo.
无需对白，夜幕已掀开，无关成败，不去看见未来，所幸无碍。
兄弟，
Binti akiwa amekaa hapa pia nao wanafanya maombi kumkumbuka Zongya alikuwa ndugu yao, wanamuaga yani.
想让你安心再把咱们打成。
Kama kika siku zote imekaa, leo nimetimiza kile kisasi. Hata aliyekufa zake chako chako wewe kwa umeweza kufa naye pia tumemwangusha.
我跟你说，你爹，
Mimi na wewe bado tutabaki siku zote kwa marafiki wa milele.
你们全村的人，
Takukumbuka sana Zongya, kweli kwa muda mrefu ulikuwa umefanya.
你父老不能白死。
Basi ni kaburi la mwenzao Zongya, walikuwa wamekaa wote hapa siku mingi sana. Kama na kuahidi
我就
sitakuwa nakuja hapa kila siku kwa kutembelea. Alitoa ribbon moja ambayo alikuwa anapenda kujifunga mwamba huyo. Basi anaifunga kwenye gogo la mti la eneo hili la katika sehemu hii.
娘说这根绳要系在身。
Haya pia tamkumbuka sana kwa wote alikuwa amenitendea. Akumbuka alipenda kuvaa hizi ribbon sana kwenye mikono. Akawa ananiambia tunapenda kuvaa kila siku. Anakumbuka siku anaondoka Zong Sang Sang pamoja naye Zongya walikuwa wanaishi pamoja miaka hiyo. Yaniki, nitakuja kurudi. Binti walimliaga huyu mtoto kama ndugu yao. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa.
你去，
Kama sijali tunarudi Zongya, tutakuja sawa?
我就来找你。
Sijali sawa? Amba sawa. Wakaigana ahadi. Sang Sang alikuwa mdogo sana kipindi hicho. Leo anamrudishia ile ribbon wanaweka pale. I say. Huko nami DJ Hero toka pande za Boma Kilimanjaro, ni kwa namba za WhatsApp yani 0742140135 kama kwa napenda huduma bora kama hizi. Natumia full picha full season kupitia simu yako ya mkononi WhatsApp, na una watch bila shida ikiwa na quality iliyokamilika. Karibuni zaidi, mko nami DJ Hero toka pande za Boma Kilimanjaro. Basi Sang Sang pia naye aliamua naye pia na yake kusema, alimwaga tu weka chakula kadhaa pale, akiamini ataenda akilaga hivyo chakula. Leo ni miaka zamani sana, nenda ukila bro chakula ule kipenda sana, akamuondoke zake. Basi leo usiku kabla hajaondoka, Mr. anamuita Mr. Charles alikuja kumuona Naniki kama brother,
我就要离开，
kama naondoka zangu,
宁老板日后
sababu yeyote utafanya mimi nawe pamoja, amekuwa faraja kubwa sana kwangu, na hakika una uwezo wa kiasi chako kwa wote ambao tumepitia pamoja mimi nawe kwa muda mfupi tuliokutana,
可以寻他们。信只要用心经营，必将飞黄腾。之后别忘了关照我的兄弟。
japokuwa wote mtokea na pia tumekuwa tukiwaona wote kwa pamoja kama ni sehemu ya maisha, changamoto katika maisha tunayopitia sisi.
小店，兄弟们照应。
其次，你已经见过他，如今
Lakini ndugu zangu wote wawili nawacha kwenye mikono yako, maana hawana ndugu mwingine zaidi na Niki. Naomba mwakilishi vyema zaidi kwao, niwakilishe vizuri kama sehemu ya marafiki zangu na ndugu zangu.
不来打扰你。
明确，
Najua unachokifanya sasa hivi ni hatari sana. Umekuwa secret bodyguard.
我
Kwa makini unapokuwa unafanya kila kitu, sawa?
有些事好的，
Maana hiyo kazi unafanya ngumu mno, afu ni mbaya ukibainika.
大丈夫这几个字。
Kama ninajua ninachokisema.
是我多虑了，请你敢陪我走。
Basi hakuna shida. Naamini kwamba tutapigana mimi na wewe mpaka mwisho katika usiku wa kutisha kama ule. Hawezi shindwa kuface chochote kitakuja mbele yako. Leo unaweza ukimaliza. Tumekuwa ndugu wawili. Kana mwaga kwa jinsi ambavyo wote wamekuwa wakumbukana. Alimpa mkono, wamekuwa ndugu wazuri sana kwa muda mchache waliokutana. True love mzee, kati ya brothers. Mambo hayo. Urafiki ni katika shida na raha. Sio kwenye raha tu, afu kwenye shida mtu anakimbia. Pumbavu. Basi akawa anamuaga, anaondoka zake. Akiambia ndugu zake wote wawili amewachia kwenye mikono yake, hawe msaada kwao. Akimwakilisha vyema endapo wakimwomba msaada au akumbuke. Yeye anaondoka mwenyewe, ila ndugu zake wawili wanabaki hapa. Kwa hiyo anaondoka hivyo.
还特
Hajala hata lile yai ambalo nilikuwa nimemwahidi. Mama alikumbuka sana huyu. Huyu mtu amemchangamsha katika mji kwa muda mchache mno.
但我不打算请你吃。
Alikumbuka yote mwanzo walipokutana wao kama wao katika jumba hili, wapigana vita pamoja siku hiyo.
见到
Zote kumbukumbu anazikumbuka. Mambo anamuita Naniki, anakumbuka kumbukumbu zote walizotumia pamoja akiwa na mtu huyu.
文墨大家
Leo anaondoka, anakumbuka mara ya kwanza alivyokuja kwenye lile duka, ni mstaarabu tu.
我不是
Kuja kistaarabu, ni mtu mmoja ambaye ana akili nzuri, mstaarabu, mtu mwema mzuri sana.
我想
Ndipo naambiwa katika maisha marafiki wa kuchagua ni wale unaona ni wazuri.
需要
Unachagua rafiki ambaye ni mzuri. Ukichagua rafiki ambaye ni mwizi, basi nao utakuwa ni mwizi. Alimkuta kwamba ana shida kubwa sana na alitoa msaada kwake kipindi kile kuingia kwenye mapambano pamoja naye.
一些
Anakumbuka yote hayo. Aliingia katika mapambano pamoja naye, walipigana vita vikali sana katika usiku ule.
交
Ndipo ndugu wao walipokuwa wameanzia yeye na mtu huyo.
我兄
Kwa alimfaa kwa dhiki na akamsaidia katika siku hizo. Alimkubali sana mtu huyo, alikuwa ni mwema sana katika maisha yake.
还有一颗蛋。
Leo anaondoka, anasema anaelekea sehemu moja mbali, awezekana akarudi siku zijazo, hawa asirudi. Basi mfalme pia alikuwa amekaa juu na wenzake wote walikuwa wanaangalia.
曹小树隐忍了这么久，
Kamba hakika ameondoka, sio anaelekea wapi, sijamtambua anaelekea naenda wapi, ila amedai tu anaondoka zake.
选择离开，可惜啊。
Kama anashindwa kuelewa inakuwaje, mbona ameondoka ghafla tu?
挺老巢的，
Kama kumbuka, mtu anapiga uwezo mkubwa, ni mtu wa cheo kikubwa cha mpambano.
行界高手，这 岂不是一件 好事？
Hawezi akakaa sehemu moja akatulia tu sehemu moja.
他会去。
Anaenda kutafuta mtu mwenye uwezo wa kupigana kama yeye.
既然，
Nani ajuai?
他自然是要
Kwa sababu kila mtu ashafanikiwa macho zake vyote.
切
Mbona kuna mtu anamfuata kumsaidia kwenda kupigana naye?
南庆县。
Amfuata mtu? Nani huyo?
柳白，
Bailiu Yubai. Kaambia ndio kuna mtu anaitwa Yubai. Atakuwa ameenda kumfuata kupambana naye. Kwa anataka apambane, mpambano kujulikana mkubwa ni nani katika uwanja wa vita. Bailiu. Cheki bana. Yubai. Mambo hayo. Tuwe katika sehemu moja nje kidogo na eneo hili. Kuna mtu mmoja anatuma ujumbe baada ya kusikia wakiwa wanaongea mfalme. Kuna mtu anaitwa Yubai ambao Mr. Charles ameenda kumfuata kupambana nao. Alituma ujumbe upande wa juu. Kuna mtu ambaye anamfanyia kazi sababu anaishi naye hapo. Alipoituma barua akafunga mlango. Ametuma ujumbe uende kwa mtu mmoja anayemfanyia kazi kwa siri sana hapo ndani. Leo katika sehemu moja ikiwa imetulia nje kidogo ya mji huu, yule njiwa alikuja paka hapa. Kuna mtu mmoja tunaona amekaa hapa ambaye tunamuona mara ya kwanza. Cheki mambo hayo. Alimpokea yule njiwa, cheki shughuli, akawa anaisoma ile barua. Mndoka Mr. Charles anakwenda katika mji mmoja kupigana na Yubai. Kwa itakuwa ni njia rahisi kutumia nguvu za Yubai kumuua Mr. Charles. Jamaa akaona safi. Upande wa pili,
我刚抹完。
binti amekaa angalia kwenye kioo kweli kweli.
啊！
Angalia kwenye kioo siku hizi kuna shida gani?
我发现
Mtoto wa kike ndio. Kama sio uso wako umekuwa mwembamba, kwa mororo. Kama angalia uso wako unapoteleza namna hii.
脸都被你掐。
Kama ni basi mafuta ninapaka. Kaambia kiko unaanza kuwa mrembo namna hii. Kati mimi sina hata hela.
对了，我们今 天价格是刚开张时
Kama niachie huko na wewe. Mimi nadhani nijipake nitambue, yaani mimi sitakuwa nipendeze.
越来越多，生意就 越下去。
Lakini sasa muda unapita muda mrefu. Sasa kana ndugu yake kama ndugu yake.
刚开
Yaani kila kitu kwenye maisha yake ni sang sang. Kama amekaa hapo ametulia.
他的名声也会越。
Kama tutafungua duka kubwa, sasa tuna hela tumepata, akamwambia tulia.
就是
Mchoro mchoro chora mpaka lini wewe?
别怪我没提醒你，今天就是书院的入院
Hawasikia siku umekuwa unapenda kuchora. Umechora michoro mingi, tunapata pesa nyingi sana.
文书。
Uenda kupata cheo kwenye jumba la kifalme, sababu nachora sana.
你前几天买那几本，
Acha kuongea mambo yako sio na msingi hapo.
你说的楼 下
Sasa unasema kuhusu biashara yetu ya kuchora uchoraji, panga usalangu liko wapi?
桌角。
Au utaki hela? Haya tutachora.
我心里问说，
Tutachora na kwamba sitachora. Basi sawa. Upande wa pili leo, mahali alipokuwa amekaa yule mzee mmoja, Mr. Wu ambao au kumuita Long King, leo alikuwa anarudi toka katika msitu ule. Alifika pale.
龙庆皇子殿下，您总算回来了，出事了！
Mheshimiwa, yule mtu nimwachie ile ramani ya jumba la ramani kuelekea katika ufalme wa Demon Sect. Ameipoteza ile barua, anapewa adhabu kule.
知道。
Kivipi? Twende tukaone. Kaambia anateswa na mtu mmoja, sasa apoteza barua. Long King alikuja. Huyu jamaa huyu hapa.
居然敢回来，自离队，
Kama Long King umerudi? Umefanya uzembe ukawachia watu karatasi yenye ramani ya Tang alafu yani ufalme wa Demon Sect. Ukawacha wakaondoka katika Light Palace.
我没
Ayapoteza ile ramani na hatuwezi kuingia tena katika ufalme wa Demon Sect. Kwa mtu huyu anakufa. Uzembe umefanya kuachia wanajeshi ramani. Ramani ninao hii hapa. Akamkabidhi, akamuoneshia ramani hii hapa.
魔宗山
Kama inawezekanaje ramani Demon Sect? Silipotea hii. Wewe umetoa wapi nyingine?
见次又过目，
Kama mimi na tabia kushika vitu ninapoviona, kwa nilipoangalia ramani tu nilichora kwa kichwa na natambua mahali walipo.
山门就在。
Kwa hiyo nishaijua, mwachie huyu mtu aweze kuondoka.
殿下
Kama si una bahati, umejiokoa leo na umeokoa pia na huyo, ningempiga mpaka nimuue. Fungulieni huyo aondoke hapo.
然不会再为难
Sababu ungefanya uzembe tena, ningemuua huyu jamaa.
殿下也顺角色。
Sababu Light Palace tunahitaji kupata usimamizi mkubwa.
恭喜殿下。
Kupitia ramani hii tutaivamia taifa la Demon Sect.
走。
Haya, ondokeni, mwachieni huyo. Long King alikuwa anaangalia. Baada ya muda kupita katika eneo lile lile, Robinson anamuita Lia au muite Yua Princess katika jumba la kifalme. Leo alikutana na babake mpaka kwa babake kuja kumwona babake.
父王，歇歇吧。
还是鱼儿懂事。
Kaba karibu Yua.
臣是想着
Kabla shaka nimekuletea supu uweze kunywa.
年
Mgundua umechoka sana baada ya muda mrefu mno.
找个师傅好生教。
Lakini dada yangu kakaangu yuko hapa. Muona kuandalia supu nzuri kuletea mimi na kakaangu.
嚯，没时间收拾。
Kabla shaka ninajua kakaangu amekuwa mkorofi sana kipindi hiki.
已经知这几日，
Kama huyu amekuwa mkorofi sana kipindi hichi, maana alikuwa sikilizi, ni mtundu kweli.
前段时间
Kosa huyu nimemletea walimu mara mbili.
多了，是都给这个混了。
Amewafukuza walimu hataki kusoma mdogo wako.
你说，
Sasa nikafikiria na mwalimu gani unamwona ni mzuri atakayemfahamu mdogo wako ile nimruhusu aje kumfundisha, maana mdogo wako bado ni mgumu kusikia.
书院考试
Sababu huyu ni mkorofi, mimi nafikiri nimpeleke katika Tang Academy.
学习，
Kule anakojifunza watu wa mpambano mkubwa.
夫子
Huenda kule atanyooka akifika kule, hata kuwa mkorofi tena.
教您看
Mwafrika bonge mruhusu au ungetoa hiyo aweze kuingia katika ile sehemu.
就是书院的入院试，
Kama kuondoa ni rahisi, lakini fika tutaondoa ujinga kwenye kichwa chake.
人快去吧。
是。
Kama natumai hivyo, basi hamna shida, tutaenda. Sasa taarifa ikatembea, mtu akaiba taarifa chap, ampelekea mfalme, yaani huyu jamaa katika jumba la kifalme. Kuna ufalme mwingine ambao umejichimbia wa watu waasi hao. Alikuja mpaka hapa. Kama mheshimiwa, kwa taarifa kama mfalme kesho atakwenda katika Tang Academy, shule ya Tang Academy, akaangalia mafunzo yanavyoendelea.
复国会
质疑我，
Kunafikiri kwamba hatoenda kule?
以为我失败了，要找个地方躲。
Hiyo taarifa umeipatia wapi? Nimesikia mwenyewe.
不要为了区区
Basi kama anakwenda huko,
而把我们西陵 和的心血的付出，
hii itakuwa na nafasi nzuri tunaweza tukaitumia kwa ajili yake.
不仅是你们燕国，我们西陵的。
Kama unamaanisha nini mheshimiwa? Huoni kwamba itakuwa ni hatari kufanya hivyo?
西陵，
Hatari?
西陵把你唐国
Hatari gani iliyoko mbele yangu? Amenifanya mateka hapa kwake miaka mingi. Naishi kwatu nyumbani ni Yan, lakini naishi mfalme wa Lang kwa miaka muda mrefu.
守着你那个所谓的，
Kwetu ni Tang, nimekaa muda mrefu sana.
有的时候我
Nafikiri nitakaa kizembe.
和明
Amechukua, amepiga nchi yangu, akanichukua mimi kama mateka tangu mdogo. Miaka 15 imepita. Leo ni mwache. Kesho na nafasi nzuri akiwa anaenda kuangalia katika ufalme wa Tang.
不一样。唐
Kesho na nafasi nzuri ya kumuua huyu mfalme aliyekosa adabu.
殿下不是我，
Kama lakini nafikiri ukienda kwa sasa hivi haitakuwa sawa.
我和
Maana walinzi umejaa. Uso muda mwafaka mimi nakwambia.
正因为 我
Kwa sababu kesho utakuwa na ulinzi mkali na anaelekea katika ufalme wa Tang, yani katika Tang Academy kwenda kuangalia mafunzo yanavyozidi kuendelea.
是的机会，
Kamba haijalishi iko vipi.
机会，
Mimi nikushauri usio na haraka.
殿下你，
Tutafute muda mwafaka kuiondoa akili yake kwanza kabla ya vyote.
如果我说
Kaambia ona unaosema kesho ndio muda mwafaka.
算不算是？
Akitoka nje ya ufalme itakuwa rahisi kumuua kuliko kukaa katika jumba la kifalme. Analindwa na walinzi wengi sana.
我刚刚
Akitoka nje ya ufalme ndio inakuwa rahisi.
明
Kesho anatoka nje ya ufalme kuelekea katika mji wa Tang.
官
Hapo ndo rahisi kumuondoa akielekea kule kwenye shule ya Tang Academy.
被王公的镇，
Kwa kesho
明日个决
mfalme huyu aliniteka miaka 19 atasahaulika katika dunia kwamba alikuaga.
明日唐王要去的地方是，
Kabla lakini kwamba sina haraka mheshimiwa, mimi siwezi kujiingiza katika kesi kama hiyo.
你把唐，
Ila usiwe na haraka, ningekushauri kwa haraka. Huwezi ukamuona ni mfalme. Kaambia hakuna kitu. Analindwa na mfumo wa ulinzi katika jumba la kifalme. Akitoka kwa njia rahisi yangu mimi kumuulia mbali.
就是要变成
你会后悔的。
Fanya mwenyewe, mimi siendi. Mwamba alijipanga. Basi siku iliyofuata asubuhi mapema, leo ni siku ambayo nyingine mpya.
今天
Basi jamaa kwa ajiandaa kwenda kwenye mtihani kesho. Jiandaa haraka haraka. Kumbuka naye pia ameapply kwenda kufanya mtihani katika Tanga Academy. Leo anajiandaa kweli kweli. Pia anamsuka nywele nini? Jiandae ukae vizuri.
关系，
Sio na nywele mbaya alafu wakati ni secret bodyguard.
不用
Hata hujulikana lakini kama tu wewe useme kwa nguvu neno hilo. Niangalie.
真好看，看一下，我一定会喜欢你的。
Hapo umependeza sana. Cheka basi.
走。
Mpaka na wai. Wewe acha umesahau begi. Lete. Chukua upinde wako na panga lako. Bila kama kumpelekea chap na mwamvuli.
好好表现。
Huko na mwana mdogo wake tunakwenda kutembea kwenye Tanga Academy. Tutakwenda kusoma sababu dakika tukatembee kwanza tuangalie wanavyojiandaa sawa.
进书院读书，
Tunataka umshinde huyo prince mwingine.
你知道进
Wa huyo mama mwingine wa mfalme.
吗？
Sio. Kama ndio nataka nimshinde huyu prince mwingine, mimi nichukue ufalme, mfalme ni wa kwangu. Bora mimi nirisi ufalme.
你即便是
Kama utarisi lakini kwanza lazima umesomea kwenye Tanga Academy ili baba akuamini kama umebadilika kiakili.
朝中的那 些
Watu wengi wanaenda kujifunza kwenye Tanga Academy kwa sababu Tanga Academy inakufanya uonekane kama umekuwa kiakili.
难道
Alafu watu wengi wanaaminika kutoka kule. Kwa hiyo baba kuamini lazima uende pale.
那一会儿？
Kama ukienda tu pale, hata afanyeje unakuwa mfalme. Kwa sababu yule mtoto wake si hawezi.
浑元要是能进书，对他，
Yule princess sister hawezi. Naye mama naye anampamba mtoto wake huku. Naona kwa anampamba mume wake.
这小子整天说。
Kama usijali, naenda kutembea tembea kwenye Tanga Academy, nikagua kwamba anazidi kuendelea. Mtoto tu pia tutampeleka kasome pale pia.
你不要对三皇子太，
Kama mtoto wangu Prince itakuwa ni mzuri kama akienda pia naye akajifunza huko.
就是因为陛下
Ili akija kuwa mfalme mzuri katika nchi hii. Hawa ana uwezo mkubwa sana.
男孩，家不能管得太严。
Nafikiri tungefanya hivyo. Mfalme anajiandaa kwenda. Ghafla ripoti ya ghafla ikaletwa.
请陛下呀，
Mheshimiwa mfalme, kwa jambo limetokea la ajabu ghafla kwa wakati huu tu. Hajui tufanye kitu gani.
突发。
Prince anaumwa. Prince anaumwa. Mfalme ikabidi awai kumwona mtoto wake Prince, anampenda sana mwanamke wake aliye naye sasa hivi.
Prince mdogo amelala, mdogo kabisa. Anaumwa amelala hapa.
他怎么了？
Kama mwanangu.
六皇子，我
Mwanangu. Mama akampima hali yake ikoje?
崩寒，
Hapa inaonekana baridi ilikuwa kali sana. Maana amezidiwa sana.
传朕口一事。
Kama mimi sitaenda, mwambieni princess aende kule kwenye Tang Academy kwa niaba yangu.
遵旨。
Huku wakiamini prince anaenda, mfalme anaenda katika Tang Academy kesho asubuhi. Yeye anapanga vikosi. Bablai.
杀唐王，
Kamba kesho ninaapa kwa miungu ya taifa langu la Yan, sitakubali kukosa kumuua mfalme huyu.
燕壁。
Ndio mheshimiwa, nani tutafanya makosa? Hatufanye makosa, afe mfalme wa Tang. Kibo. Mambo hayo. Hiyo ni sehemu inayofuata, yaani sehemu ya 9. Mambo yanakwenda kunuka, si mchezo. Ulikuwa na DJ kutoka pande za Boma Kilimanjaro. Tusonge mbele nami DJ kutoka pande za Boma Kilimanjaro, Moshi, Tanzania.